Hizi ni ripoti kutokea maeneo ya Zinje Michese. Tumefika hapa kwa sababu ya ripoti za mauaji ambapo Bwana Marino ambaye inasemekana ameuawa usiku wa jana baada ya kufumaniwa, tuiweke hivyo kwa sababu amekutwa na mke wa mtu tena nyumbani kwa mtu. Hivyo basi baada ya mauaji hayo sisi kama Digital tumepata taarifa hizi na tumefika hapa kuja kuzungumza na wale ambao ni mashuhuda wa tukio hili, lakini pia viongozi wa eneo hili ambao wanakwenda pia kututhibitishia namna gani ambavyo tukio hili limetokea usiku wa jana tarehe 2 majira ya saa 5 usiku. Hivyo ungana na timu ya Digital tuende tukapate maelezo halisi kipi haswa ambacho kimepelekea kutekelezwa kwa mauaji hayo ambayo yametokea usiku wa jana. Mimi naitwa Msamination, nyuma kamera ni Mea Mswahili.
Paulo Laurent Sakalani ambaye ni ndugu waliyefanya majanga. Mimi ni mtoto wa baba mkubwa. Mimi jana nilikuwa tu kwenye harakati za kawaida. Ilipofika saa 2:15 nikaingia bandani kuangalia mpira. Nimeangalia mpira wangu salama nikiwa na mdogo wake aliyefanya majanga na mdogo wake mwingine. Fresh tu, hamna shida. Tulivyomaliza mechi, mechi iliisha saa 5. Baada ya hapo mimi sikuenda sehemu yoyote, nikarudi nyumbani. Nilipofika mimi nikafanya mambo yangu ya nyumbani hapo mbona nayajua, nikamaliza nikaingia kulala. Kabla hata sijafumba macho, mtoto wa shangazi yangu akanipigia simu. Blaza, aisee kwa mjomba mambo yaliyofanyika ni magumu mno, nashindwa hata kukuelekeza. Nikamuuliza dogo ni mambo gani? Akaniambia blaza mimi nashindwa hata kukuelezea. Kama inawezekana na wewe nenda. Nikajaribu kukaa kidogo, usingizi kwa kweli hauji, hata kitendo kile moyo haukubali kuendelea kukaa pale. Nikanyanyuka, nikaenda kwa huyo dogo. Maana sikuweza kunyooka moja kwa moja kwenye tukio, lazima niende kwa dogo akanipe hata mazingira yamekaaje.
ABC kidogo.
Nilipofika pale nikamkuta kweli dogo yupo na mke wake. Nimesimama kama ndani ya dakika 3 hivi, shangazi akaja. Shangazi, vipi? Muda huo katoka kwenye tukio. Akaniambia, bwana kakako kafanya tukio ambalo sio zuri, ingawa kwa kiukweli yule naye aliyefika pale mpaka amesababisha hilo janga naye amefanya sio ustaarabu. Ni kwamba yeye blaza wakati yupo kwenye harakati zake, mimi sikuonana naye hapo kijiweni, maana kawaida akifika pale lazima muonane naye, hata kama sio kwa kusalimiana, lakini unaona bwana yule ndugu yupo. Ukiwa karibu mtasalimiana, maana hatuna shida naye, ni fresh tu, maana ni mtoto wa baba mkubwa. Lakini jana sikupata kumuona kweli machoni. Nilipofika hapa nikakutana na lundo tu la watu. Nikamuuliza mwenyekiti, kuna nini hapa? Akaniambia, Paulo, mulika wewe mwenyewe ujionee, maana tena hatutaki kukusimulia. Nilivyomulika, nikakutana na yule jamaa. Afu muda huo kumbe yule jamaa mchana kijiweni pale tulikuwa naye, tunapiga zetu story.
Ni unamfahamu yani.
Huyo jamaa mimi namfahamu ingawa sio mwenyeji wa humu. Moyo kweli usononeka, maana lile tukio ambalo lilikuwa limefanyika ni gumu. Tukawa tuko pale tukaanza kufanya harakati za kutafuta msaada kutoka kwenye jeshi la polisi. Kweli wale jeshi la polisi wamekuwa watu wenye imani, walichelewa kidogo, lakini hawakuchelewa sana kutokana na mazingira ya usiku. Alafu kija kuangalia na mazingira ya mji wetu huu kidogo kama vile umejificha, unaona. Lakini tulifanya jitihada mpaka wakafika hapa eneo la tukio, wakawa wamekuta ule mwili kweli, wakachukua maelezo kidogo kutoka kwa hao wenye familia ambao wamefanya janga hilo, wakabeba mwili, wakawabeba nao ndugu zangu, wakaenda nao kituoni. Inasemekana kwamba asubuhi wamemrudisha yeye blaza pamoja na huyo shemegi, lakini mimi sikubahatika kuwaona wakati nilikuwa kwenye majukumu yangu. Kwa hiyo yani kiufupi mimi hiyo taarifa naijua ni kihivo tu, mengineo zaidi sijui.
Huyo jamaa sio mwenyeji kabisa.
Huyo jamaa sio mwenyeji, ila alikuwepo kwa ndugu zake. Nilikuwa namuona tu mtaani tunasalimiana fresh tu, lakini nilikuwa namuona mtaani, lakini sio mzaliwa wa humu, ila alikuwa kwa ndugu zake.
Okay.
Ndio.
Amshukia tukio ana historia ya kufanya matukio kama hayo, ukiachana hili tukio la kwenda kumuua aliyemu.
Huyu muhusika wa hili tukio haijawahi kutokea hata siku moja. Hata siku. Sijawahi kumsikia wala sijawahi kuona.
Na hata labda ugomvi kati yake labda na mwenzake ambao unahusiana na mahusiano.
Sasa tukizungumzia katika ugomvi, hizi gomvi zipo mazingira mengi sana kwenye ndoa zetu. Unaweza ukakuta tu labda wamekorofishana kidogo, ni mambo ambayo ya kawaida ambayo hata mimi mwenyewe naweza yakanitokea kwenye ndoa yangu, maana mkiwa wawili kukwaruzana ni jambo la kawaida, lakini kusema kwamba eti afanye tukio kubwa ambalo linaweza likafika hata nusu ya hili, hapana, sijawahi kusikia.
Inasemekana pia hakuwepo nyumbani kwa siku kama 2 au 3. Siku amerudi ndo tukio limetokea.
Ni kweli ninavyosikia kwamba hakuwepo, maana mimi mwenyewe macho yangu yanashuhudia sikumuona mtaani ndani ya siku hizo tatu.
Kwa kurudi ndo akakutana na alichokutana nacho.
Yeye kwa maelezo yake anasema alipofika nyumbani yule jamaa sasa kule ndani shughuli yake kumbe akawa kaimaliza, anatoka sasa. Katika kutoka naye kafika. Kwa akaanza kujibishana kwa maneno, mwisho wa siku huyu ndugu yangu akawa na hicho kitu chenye ncha kali, mwisho wa siku akamjeruhi. Maana aliona huyu mtu sasa nikimwacha, inawezekana labda kwa mawazo yake, inawezekana akamjeruhi, maana mtu anayetoka ndani unaweza kukuta akawa mbaya zaidi kuliko wewe wa nje.
Kwa kumbe amemkuta anatoka, hakumkuta kwenye hilo tendo ambalo linasemekana.
Amemkuta ndani. Sawa. Sasa blaza, hebu chukulia wewe, mimi nakuta ndani kwangu usiku saa 6. Unafanya nini kwangu?
Sasa.
Umeona? Kiufupi mimi hiyo ratiba naijua ni hivyo tu. Kwa mengineo ya kushuhudia mimi sijui.
Sasa.
Naitwa Savela Ndunu Matulia. Jana asubuhi mimi kuliko kucha nikaenda kanisani, nikasali, nikaja. Nilivyokuja nikapika ugali, mimi nikaenda kwenye kikundi chetu. Baada ya kutoka hapo kikundi, hapo hapo nane nane. Nikaenda hapo nane nane, tukawa tunapiga story story story. Mwenyewe mama huyo mwenye nyumba akaja na pombe yake, kabeba dumu na takumi, wakaweka hapo. Wakaanza wanauzauza tu. Nilipofika saa 1:20, mimi nikarudi nyumbani. Kwa kweli ninaongea tu niliyoyaona. Nikaja kulala. Nilipolala tu ile saa 6 nikasikia wanaita watu nje. Vipi? Kasema tokeni mje muone. Mimi nilipokuja nikakimbia kule. Nilipokimbia kule nikakuta yule mkaka kakaa hivi. Vipi nyinyi watoto? Yule mwanamke akasema, mimi nilikuwa narudi kilabuni, mwenyewe ananifuatia ananikimbilia tu ananikimbilia. Kaambia sasa hebu angalia mliofanya. Na mwenzako huyo bwana wako aliondoka siku ya Jumapili. Anakuwaga mfundi wa kujenga manyumba ya watu Jumapili.
Huyo aliyefanya tukio sasa la mauaji.
Aliondoka Jumapili, ni mtoto wangu. Sasa hiyo jana ayokuja hiyo usiku, kwa kweli sijajua huko walivyo kwanza ukorofi wao, na sisi tulidamkia mtu tu kafariki. Kwa kweli ndugu yangu, tuseme tu
Kwa hiyo huyo mama ambaye ameuliwa ndo alikuwa anafanya kazi klabuni,
alikuwaga huko kilabuni, akaja sijui na bwana wake huyo. Huyo wa kwangu aliondokaga siku ya Jumapili, alikuwaga anajenga manyumba ya watu.
ambaye ndo mtoto wako wewe.
Mtoto wangu.
Okay.
Baada ya kuja sijui kuja saa ngapi? Na hapa mimi nilikuwa namuuliza mtoto, hivi baba yenu alikuwa kuja anakuja alifanyaje? Akasema mama walitangulia na bwana wake huyo, na baba akaja. Alivyokuja akawakuta ndani, ndio akaanza ugomvi. Sasa ugomvi walikuwa tunaona wenyewe peke yao. Hakuna mtu yono aliyoshuhudia. Si tulikuta tu tukio limefanyika. Kweli hatuwezi kuongea ambayo hatuyajui kweli.
Kwa mlivyoenda na mkakuta tayari mauaji yashafanyika.
Mauaji tu. Mwenyewe kakaa kamwambia vipi? Alikuwa ananikimbilia. Alikuwa anakimbilia vipi? Hebu angalia sasa hapa tukio mliofanya.
Anayesema alikuwa anamkimbilia ni nani?
Huyo huyo mwanamke mkwewe alikuwa anamkimbilia.
Mkwewe ndio alikuwa anasema yule mwanaume alikuwa anamkimbilia yeye, anarudi na yeye anamkimbilia, ndio akaenda huko.
Wanatoka kilabuni. Walikuwa wanatoka kilabuni. Walikuja wote wameongezana wakaingia ndani. Na huyu mwenyewe kumbe akaanza kufika huko, walikuwa huko wanajenga manyumba ya watu sijui wapi Kididimo, sijui wapi, anarudi usiku tu usiku, anarudi tu usiku. Anamshemisha ya kujenga tu manyumba ya watu. Sasa huyo mwanamke ndio anayajua, sisi hatujui ndugu yangu, hatuwezi kusema uongo.
Kwa hiyo story ilivyokaa ni kwamba Mwanamke alivyotoka klabuni kaja na mwanaume mwingine akalala naye kwenye nyumba ambayo anaishi na mumewe.
Kaja naye. Na mume naye aliondokaga Jumapili tena jana Jumapili, kwa sababu mimi siku ya Alhamisi alinipigiaga simu, mama, mtoto chao sijui iko wapi hiki hapa, tulikuwa tunataka tuende jana nani jana. Akasema mama, nakuja Jumapili tuje tufanye mishemishe ya kupeleka mtoto wetu. Unakuja Jumapili, umemwongea na mke wake? Kasema tumeongea. Hata mwenyewe mke wake alikuwa anajua kama anakuja leo Jumapili, lakini mwenyewe kafanya vibaya kuingiza mtu. Mimi tu ni ananiita nakuja nakuta mtoto kaka. Vipi nyinyi sasa hapa mmefanya kazi gani? Alikuwa ananikimbilia kutoka kilabuni, alikuwa anakimbilia. Sasa kukimbilia, mbona usingepiga rwangi? Mimi nikapata BP nikarudi kukaa tena, nikaja kumuita mzee, mzee kaanza kutafuta watu viongozi. Lakini wanajua wenyewe. Labda hata mtoto mmuulize huyu hapa. Hatujua sisi ndugu yangu, hatujui kweli.
Sawa, kwa maelezo ya mama ambaye mwanaye ndiye aliyesababisha kifo cha mwanaume mwingine ni kwamba mwanaume aliyeuawa amekwenda kulala kwenye nyumba ya mwanaume mwenzake na mke wake, kitu ambacho kilipelekea mwanaume ambaye ndiye mwenye mke kurudi usiku kukuta kwamba mkewe amelala na mwanaume mwingine, akaamua kuchukua hatua ya kumdhuru mwanaume ambaye amemkuta na mkewe hadi kupelekea kifo. Lakini ametumia silaha gani bado haifahamiki, ila ni kitu cha ncha kali ambacho kimetumika kwenda kumdhuru mwanaume ambaye amekwenda kulala na mwanamke ambaye si wake. Sasa mama, sasa hivi mwanao wewe ambaye ndo mwanaume aliyefanya mauaji pamoja na mke wake wako wapi?
Wako sendo.
Wako polisi.
Wameja kuja jana saa ngapi? Waliondoka hapa saa 8 usiku na maskari walienda huko tena asubuhi wakaja. Walivyokuja tena wakakaa pale tena wakaenda nao. Wako huko.
Na mwanaume ambaye sasa ameuawa, wamechukua wenyewe wanaohusika wameenda kuzika.
Walienda nao mapolisi. Wameenda nao mapolisi huko nani? Moshwari.
Manake mwili bado uko mochwari mpaka sasa. Okay, poleni jamani.
Asante.